Kukosekana kwa ule mstari unaotoka kwenye kitovu kwenda chini, ule mstari mweusi kipindi cha ujauzito, ina maana gani? Swali tunaliona hapo ni mimba ya wiki 12, lakini ule mtu haoni ule mstari. Kitaalamu, ule mstari unatokea kwenye tendo ambalo tunaliita au tukio ambalo tunaliita hyperpigmentation, na hii inatokana na wingi wa aina fulani ya homoni. Mara nyingi ni estrogen pamoja na zile melanocyte stimulating hormone. Homoni hizi zikizidi huwa zinasababisha skin iwe na pigments nyingi sana, na miongoni mwa dalili mojawapo ni kutokea kwa huo mstari. Kwa hiyo hayo mabadiliko yanayotokea ni kwa sababu ya homoni hizo. Si lazima wanawake wote wapate na si lazima wanawake wengine nao tuseme wasipopata watakuwa na shida. Iko hivi, mara nyingi mstari tunategemea kuanzia wiki ya 14 ndiyo ukoleze, yani uonekane sana. Unakoleza sana kwa wale watu ambao somehow wana dark skin, lakini wale weupe inawezekana ukawepo, lakini sio ukawa dark kuliko wale ambao wana rangi ambayo sio dark. Let's wait. Ikifika wiki ya 14 bado hujauona, isikupe wasiwasi na wala isikufanye uhisi ujauzito haupo. Hizi changes zinazotokea si lazima na si sheria. Cha muhimu mtoto yuko viable na mambo mengine yanaendelea. Itunze mimba, Mungu atakusaidia, utajifungua salama. Kama una swali lolote tuwekee kwenye comment, share makala hii na mtu fulani, utakuwa umemsaidia. Hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.